Katika shule ya msingi Mtakuja katika kata ya Dakawa na katika kitongoji cha Mtakuja kwenye kijiji cha Luhindo. Kama ambavyo unaweza kuona, hili ni jengo ambalo lina vyumba vitatu vya madarasa kutokana na fedha za Uviko 19. Lakini upande wa kushoto kuna jengo la vyumba vitatu pia ambalo ujenzi wake kwa kiwango kikubwa umefanywa na wananchi wenyewe wa eneo hili. Lakini kitu pekee ambacho wanakiomba kutoka kwa serikali ni kumalizia ujenzi wa jengo hili kwa ajili ya kuwezesha sasa wanafunzi wengi wa maeneo haya waweze kupata elimu na kuepuka pengine kuvuka barabara kuelekea upande wa pili ambapo imekuwa ni hatari. Na mujibu wa wananchi wanasema watoto wamekuwa wakipata ajali katika eneo hili la barabara.
Mimi naitwa John Mpangalala Paulo. Changamoto ambazo nataka nizizungumzie hapa, moja ni kuhusu watoto wetu wadogo wanaosoma shule. Kabla ya shule hii haijajengwa hapa, watoto wetu walikuwa wanavuka barabara na kwenda ng'ambo ya sehemu nyingine, lakini matatizo yaliyokuwa yanawapata kila mwaka tulikuwa tunapoteza mtoto kugongwa na gari. Na mimi hapa nilipo ni mmojawapo wa mtoto aliyekuwa amepoteza maisha mwaka 2020, aligongwa na gari, alikuwa anasoma darasa la pili. Baada ya kukaa na wazazi kulizungumzia hili swala, mwenyekiti akawahamasisha kwamba tuanzishe shule kujenga mahali hapa, na mpaka dakika hii tumefikia kujenga hii shule hapa, lakini bado changamoto zinaendelea. Kwa mfano moja, tukiangalia mazingira ya hapa, watoto wanaosoma hawana maji. Kwa hiyo unakuta kwamba maji ya kunywa yanakuwa hamna hata watoto, halafu miundombinu inakuwa hamna. Lakini kwa kuendelea kulifuatilia hili jambo hili, tukakaa na mwenyekiti akasema kwamba tunahitaji tufanye nguvu kazi ili tuweze kuijenga hii shule, na tukawa tumefikia kujenga hii shule mpaka kiwango hiki. Lakini bado tunaiomba serikali ili iweze kutupa msaada, kwa sababu changamoto bado zinaendelea. Kuna watoto wengine bado wanavuka kwenda kule, hawajaanza kusoma wote mahali hapa. Bado tunaumia sana ndani mwetu, tuna wasiwasi ya kupoteza tena watoto wengine, kwa sababu watoto waliokuwa wamepoteza maisha kule ni 9 pamoja na wa kwangu, idadi iliyofikia. Kwa hiyo wazazi tuna uchungu sana na hili jambo. Tunaiomba serikali iweze kufumbua macho na kuangalia watoto wanateseka kwa kiasi gani mahali kama hapa.
Hivi ni vyumba vya madarasa vitatu ambavyo kwa mujibu wa mwenyekiti wa kijiji hiki ni kwamba vimejengwa kwa nguvu ya wananchi wenyewe, lakini kama ambavyo unaona bado kuna hatua kadhaa za kuweza kukamilisha ili vyumba hivi viweze kutumika. Lakini hapa tunaye moja kati ya wakazi ama mwananchi wa eneo hili. Hebu tuambie namna ambavyo mlifanya kujenga vyumba hivi.
Sawa, asante mwandishi wa habari. Mimi kwa jina kwanza naitwa Mweke Chadibwa, nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji aliyomaliza muda wake. Kwenye majengo haya sisi tuliandaa kama wananchi wa kitongoji hiki eneo hili iwe sehemu ya shule. Tukakaa na wananchi tukaanzisha jengo kama hili. Tulipoanzisha jengo hili tukaanzisha mpaka msingi. Utawala wangu mimi ikaishia hapa, mwenyekiti mwenzangu akapokea uongozi huu. Sasa ndio tukashirikiana na mwenyekiti aliyeingia madarakani na wananchi, nguvu yetu ikaja ikafikia hapa. Sasa nguvu ilipoishia hapa, ikawa hatukupata msaada yoyote ya serikali ili kushikwa mkono kama wananchi. Sisi wananchi ndio tuliohangaika hii, tukajenga madarasa matatu, tukafunika. Lakini tulikuwa nasikia kama nyimbo tu wanasemaga kwamba wananchi wanahitajika wenyewe wajenge jengo, wajenge boma tu, lakini serikali kama serikali ya wilaya inafunika. Lakini sisi tumehangaika mpaka tukafunika wenyewe. Sasa wananchi bado wanaendelea, lakini nguvu yao imeishia hapa. Kwa ajili hao watu ni wakulima, ni wafugaji, lakini wamejitahidi na hata choo wametengeneza matundu 8.
Kukamilika kwa ujenzi wa jengo hili kutakuwa kuna faida kubwa sana kwa watoto wa hapa, ambapo itasaidia kuweza kupata elimu vizuri na kuondoa adha ambazo wamekuwa wakizipata.
Kwa mwanzo ilikuwa huku wanafunzi ilikuwa hakuna shule, ilikuwa tunafata shule kijiji cha Wami Luhindo ambayo shule ya mama, kabla hatujapata madarasa haya. Lakini pia ilikuwa nguvu ya wananchi, tulitahidi kujenga madarasa kulingana na watoto wetu kupata changamoto ya kugongwa na magari pale pindi akifuata elimu umbali mrefu ambayo ni ng'ambo ya lami. Pia ilikuwa kuna korongo na wapelekea wanafunzi pindi mvua ikinyesha, korongo likijaa maji kupelekea watoto kukaa muda mrefu nyumbani na kupelekea wengine kuwa na utoro mkubwa kuto kwenda tena shuleni. Kwa hiyo ikawapelekea wazazi kwa pamoja tukishirikiana na mheshimiwa diwani kuhamasishana na kujenga madarasa matatu ambazo ndio zimeanza kabla ya hizi ya COVID. Pia mwaka jana tumepata msiba tena wa mwanafunzi ambaye amegongwa na gari pale Sokoine wakifata elimu kulingana na watoto kufata elimu kule ng'ambo ya kule. Baada ya kugongwa na gari, ilikuwa ni mwezi wa 10 tarehe 26. Ikatokea taharuki kubwa ya wazazi mpaka akafunga barabara. Kweli mkuu wa wilaya Mvomero ambao ndo sasa hivi yupo, ambao ni Halima Okashi, alitusaidia na alisaidiana na wazazi wakaweka matuta pale, akaahidi wazazi watawekea matuta pale na ingine atakuja kumalizia madarasa ya huku. Lakini Mwenyezi Mungu akatusaidia, Mheshimiwa Rais akaleta madarasa haya ambayo ndio sasa hivi ushahidi upo, ambao wanafunzi sasa hivi wanasomea huku kuanzia darasa la kwanza na la pili ambao sasa hivi tumeshaanza nao.
Naitwa Elizabeth Kidoyo Sagati, ni mkazi wa hapa hapa katika kijiji cha Wami Sokoine, kitongoji cha Mtakuja. Tunapenda kushukuru sana serikali yetu sikivu kwa kuja kutujengea shule ya msingi katika kitongoji chetu. Tumefurahi sana, lakini pia kupitia shule hii kijiji kinaweza kikaepukana sana na changamoto mbalimbali za wanafunzi, hususan watoto wadogo, kwa sababu katika kitongoji chetu hapa shule ipo mbali, ipo mbali. Kwa kupitia shule kuwa mbali, wanafunzi hasa watoto wadogo wakitembea, hasa hususan kipindi cha mvua, kwenye makorongo maji yanajaa, watoto wakienda kuvuka maji yanasombwa, wanasombwa na maji, lakini muda mwingine mpaka kukwama kwenda hata shule kurudi kukaa mjini. Hali hiyo inapelekea wanafunzi kukata tamaa, kukaa, hasa kwa upande wa wasichana kuja kukaa wakikuwa wanaolewa katika umri mdogo. Ni changamoto kubwa sana ambayo inawaathiri sana, lakini sana watoto wa kike wakikaa shule mbali, wanakaa wanapata changamoto, wanakaa wanaolewa. Lakini pia kwa upande wa kiume wanakaa wanachunga, mwisho wa siku wanaozeshwa wakiwa wadogo. Lakini pia tunapenda sana awamu ya sita, kwa sababu katika kitongoji hichi hakuna maji kabisa, hakuna maji, ni tatizo kubwa sana. Watu wanakunywa kwenye maji ya mabwawa, madimbwi, wanapata magonjwa mbalimbali, hususan magonjwa ya typhoid. Kwa tunashukuru. Lakini pia kituo cha afya kwa hapa kipo mbali, kipo mbali sana, kipo mbali, inapelekea hata wamama wajawazito wanajifungulia njiani. Ni changamoto kubwa sana ambayo inatusumbua sisi wafugaji, hasa katika kijiji hichi cha Wami Sokoine.
Hamjambo watoto wazuri, mnasoma darasa la ngapi? Shule hii inaitwaje? Inaitwa Ala. Mnapenda masomo? Masomo gani mnayapenda? Kuhesabu. Ehe, tuhesabu kuanzia 1 mpaka 20.
Jipongeze. Haya. Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Mwalimu. Unaitwa nani?
Mwalimu.
Wote mnataka kuwa walimu? Kwa nini? Kwa nini mnataka kuwa walimu wote? Hakuna ambaye anapenda kuwa rais? Wote mnampenda Mama Samia? Haya, rais wa Tanzania anaitwa nani? Anaitwa? Ehe, bado hamjataja vizuri. Anaitwa nani? Majina matatu. Mnamwambia nini? Mnamwambia nini rais? Ampi pongezi kwa jengea shule nzuri. Ehe, mnamwambiaje? Asante. Mnataka walete nini hapa shuleni? Zawadi gani? Ya mpira. Mnapenda michezo? Uwanja wenu uko wapi hapa? Ala, tunaona wale wanacheza mpira. Mnapenda nini kingine hapa shuleni? Kuandika. Na nini tena? Na kusoma. Na kuhesabu, sivyo? Mkiwa wakubwa mnataka kuwa nani? Rais, wengine mwalimu. Hongereni sana. Na ukitaka kuwa hivyo ni lazima ufanyeje? Basi msome kwa bidii, sivyo eh? Asante, Mungu awabariki. Haya.
Kutoka hapa mimi naitwa Ezekiel Shamakala wa TBC.